Kijiji cha Emsea kwenye eneo bunge la Keiyo Kusini katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wanakadiria hasara baada ya mifugo wao kufa kutokana na maradhi yasiyojulikana. Mwanahabari wetu Wanji Sostin ametuandalia taarifa za mseto wa kaunti.
Kulingana na Jonathan Chirchir, mmoja wa wakulima, mifugo wake walikuwa hali nzuri wiki jana, na baada ya daktari wa mifugo kuwafanyia vipimo ikagunduliwa kuwa walikumbwa na ugonjwa wa black quarter.
Jumanne ndio sasa tukaenda tukatafuta, tukakuta zingine zimelala tena, kumbe zote zilikuwa zimekufa. Ng'ombe 14 ilikufa, alafu 4 ikabaki, kumbe ni 18. Alafu sasa hiyo yote mayai zilikufa, ilikuwa na ng'ombe kubwa kubwa. Mtu fulani ama majirani, marafiki atusaidie, kwa sababu tuko na watoto wa shule.
Kwingineko, vijana waliojawa na hamaki walivuruga hafla ya mazishi ya Dennis Muthui aliyedaiwa kuuliwa kwa mtutu wa bunduki wakati wa maandamano ya Majengo wiki jana.
Kwa sababu ameuliwa na serikali. Hiyo ni vibaya na hatutakubali.
Mazishi hayo yalikuwa yakifanyika katika kijiji cha Kaiti, kaunti ya Makueni, ambako mamia ya vijana hawakuruhusu maafisa wa serikali kuzungumza.
Kama inawezekana, serikali wafuate njia ambayo inafaa kukabiliana na maandamano. Kama kuna maandamano, wajue ni mbinu gani ambayo wangetumia ili kuzuia vifo kama hivi.
Jamaa tu ndo alikuja akapatikana na risasi ndani ya tumbo, so we were like, kwani kisu imekuwa risasi aje? Juu tuliambiangwa ni kisu, later on tunapata ni risasi. So what we needed to know is just ni nini inafichwa.
Wakazi wa Nairobi kutoka mitaa ya mabanda, Korogocho ikiwemo, wametakiwa kupinga mfumo mpya wa ulipaji maji, wakisema kuwa hatua hiyo siyo suluhu ya uhaba wa maji. Wakiongozwa na Ruth Mumbi wa Women Collective Kenya, wanasema kuwa hatua hiyo ni ya kunufaisha watu binafsi.
Say no to water privatization.
No to water privatization.
Smart meters ni devices ambazo ni za kikoloni, ni devices ambazo zinaweka faida mbele ya maisha ya watu.
The deployment of smart meters has had entirely negative effects on access to water for communities in countries where the system is implemented.
Katika kaunti ya Bungoma, mpango umeanzishwa kuzuia vifo vya akina mama na watoto wachanga kabla ya kuzaliwa na hata siku za kuzaliwa, akina mama wakishauriwa kuhudhuria kliniki na kupata ushauri wa madaktari. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya Life Care mjini Bungoma, Sulin Bendhaka.
Have state of the art neonatal intensive care unit, which will be required, it may require for high risk pregnancy cases where suppose is ELBW, it's called as extra low birth weight babies, less than the 1100 gram babies. We are keeping these babies in neonatal intensive care unit, they required.
Na washikadau wa Ruai Settlement Scheme wametoa wito kwa serikali na ile ya kaunti kuweka mikakati madhubuti kuhakikisha kuwa wanarejeshwa kwenye mashamba yao. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Abdi Ali Fugisha, wametaka wanachama kujitokeza na kushinikiza haki yao.
Kwa heshima na taadhima kubwa, vile walifanya kotini, hivyo hivyo tu waweza kuangalia usalama wetu hapo kwa ardhi.
Tutaki kuhangaishwa, tunakuwa hii sikwata yetu inakuwa ni siasa. Tutaki siasa, tunakaa tunataka tukae kama watu wengine.
Je, tulianza Ruai kukiwa na wazungu tupu. Hawa wote wamekuja wakatupata hapa na tuna makao. Wakati kazi yetu iliisha, tulipewa makao na makao yetu imeshatusumbua kwa sababu tunajenga, tunabomolewa, inajengwa inabomolewa.
Wanji Sostin, TV47.